Mungu ni mwema nyakati zote. Happy New Year. Happy New Year. Sisikii hiyo ni ndogo. Happy New Year. Nashukuru Mungu kwa maana huu ni mwaka wa tofauti kuliko miaka mingine. Huu ni mwaka tunaenda ku experience mambo makubwa juu ya maisha yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe ambao baba yetu Bishop amenena katika nyumba hii, umenijenga. Hata wewe nataka ukamate ujumbe, utembee na hii message ya kwamba ni mwaka wako, ni mwaka utakuwa tofauti, ni mwaka ambao adui hawatakaribia karibu na hema yako. Nashukuru Mungu maana wakati Maidani aliniambia kuna sehemu nitanena, Roho wa Mungu ako na mpango, amehubiri kila kitu kile nilikuwa niseme. Sasa nikauliza what nitasema nini? Kile amenena nilikuwa nimeandaa Isaiah 61, Luka, amehubiri yote. Maana ni Baba na Mungu alikuwa na kusudi tuamini pamoja na mimi ya kwamba huu ni mwaka utakuwa tofauti na miaka mingine. Huu ni mwaka ambao mimi nimeona yale mambo Mungu amenionyesha. Ni mambo makubwa ambayo mengine utajiuliza ni wewe. My message ni kwamba wakati Mariamu alitokewa na malaika, Mariamu akiambiwa, Mariamu, wewe utakuwa na mtoto na utakuwa mwanamke aliyepata neema kuliko wanawake wengine. Mariamu akauliza itawezekanaje? Akaambiwa itawezekana kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo message ikasema ya kwamba haihalisi yale mambo ambayo Mungu amezungumza kuhusu yako. Hauoni dalili, hauoni namna ya kufanyika kwa hayo mambo, lakini kwa uwezo wa Roho wa Mungu yatatimia juu ya anga yako, yatatimia juu ya familia yako. Maandiko ikaniambia, nikaambia Mungu, sio tunijalie hata mstari moja tu ninene. Hatuneni Biblia kwa sababu imejaa kutoka Genesis to Revelation. Tunanena kile Mungu anataka tunene. Praise God. Ujumbe nikamuuliza Baba, tunijalie neema ya Baba kidogo. Akaniambia soma Isaia hapo juu mstari moja. Isaia 60 verse 22. Maandiko inasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitatimiza hayo kwa wakati wake. Sema amen. Mdogo atakuwa hodari na mnyonge atakuwa taifa kubwa. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi unaona kama hii haiwezi kafanyika. Hey, uangalie na macho ya kiroho, maana haijalishi hali ulio, haijalishi umetoka wapi, lakini wewe mdogo utakuwa taifa kubwa kwa jina la Yesu. Usiangalie unyonge, usiangalie udhaifu, usiangalie uwezo ulio nao sasa, haulinganishi na utukufu ulionenwa juu yako. Praise God. Haijalishi ulikuwa wapi mwaka uliopita, mwaka huu wewe ni tofauti. Mwaka huu I declare in the name of Jesus, wewe sio mtu wa mwaka wa jana, wewe si mtu wa mwaka uliopita, wewe ni mtu tofauti. Mambo mengine yatafanyika kwako, utashangaa. Unaweza stuka uulize ni nini Mungu inafanyika, lakini Jua ya kwamba ni wewe uliyejiona mdogo, Mungu amekubadilishia, umekuwa taifa hodari. Haleluya. Bora tuamini. Ujumbe umezungumzwa. Mimi nitatembea na hiyo mistari. Na wakati injili ilipohubiriwa, niliuliza Mungu nitafanya nini? Maana lazima ulize. Hii ujumbe sijawahi sikia miaka ingine yote iliyopita tangu nizaliwe. Nikaambia Mungu nisaidie, nifanye kitu na niombe kupitia hiyo mistari mpaka the end of the year. Kwa hivyo kamata neno, maana kuna Mungu anayetimiza hayo kwa wakati wake. Haijalishi unaonekana ukiwa mnyonge, maandiko inasema I thank God. Maandiko inasema mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitatimiza hayo kwa wakati wake. Haijalishi unajiona ukiwa mnyonge, haijalishi unajiona ukiwa mdhaifu, Mungu atakugeuza. Huu ni mwaka wa Mungu kutubadilishia mambo. Huu ni mwaka ambao hatutakuwa mahali tulikuwa jana. Huu ni mwaka wa double victory. Huu ni mwaka ambao tutatembea na kishindo kikuu. Huu ni mwaka tuta experience mambo makubwa juu ya maisha yetu. Bora tushike neno, tembea katika neno la Mungu. Tulitanguliwa kuambiwa haijalishi watu walikusema nini last year. Tulitanguliwa kuambiwa haijalishi watu walikucheka, wakakunena maneno mabaya, wakakubandika majina ya dharau, lakini Mungu yote ametubadilishia 2026. Aibu waliotuvika, Mungu alisema mwenyewe atatupanguzia na atatupa majina mapya, atatupa majina mapya, maana tutaitwa kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Maana haijalishi tumetoka wapi, haijalishi tunaonekanaje machoni mwao, lakini sisi hatutaitwa maoni yao, tutaitwa maoni ya Mungu, maana ni yeye amesema hiyo meza ameigeuza. Haleluya! Tuamini na tutembee katika neno. Praise God. Kuna wakati neno la Mungu lilipozungumzwa, nikaona mambo mengi tumeomba sana, ukiuliza itatimia nini? Nikaona this is the year ambayo yote tuliyokuwa tumeomba miaka iliyopita yatatimia mwaka huu. Hii ni mwaka wa utimilifu. Hii ni mwaka ambao yote uliokuwa unatamani juu ya maisha yako, Mungu atakupa neema ya kukutimishia. Nilipokuwa ninaomba, nyakati nyingine nikaona askofu ametubariki na mtumishi Pastor Eric na gari. Nikauliza, what is this? Unajua mambo mengine ni nini? Unaweza shangaa. Au comes askofu gari mbili, mtumishi sijui utafanya nini hii? Unajua kubarikiwa na kitu ni kufanya nini? A servant release message si lazima hiyo ya physical, ameachilia katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ni kuchukua hatua to receive. Are you ready to drive this year? Kwa hivyo na kile niliona kimefanyika kwetu si hata kwenu kiwe kwa jina la Yesu. Maana askofu alisema have a big revelation this year. Uwe na ufunuo ulio mkuu kuliko miaka iliyopita. Na sasa kile kitu ambacho Mungu anachozungumza, maandiko inasema Mungu sio mwanadamu ajute. Anaponena lazima atafikisha kile alichozungumza.
Na maandiko inasema ile basi tumesoma, mimi Mungu nitageuza maisha ya yule mtu aliyeonekana mnyonge kumfanya kuwa taifa hodari. Na maandiko imesema mimi Mungu nitaangalia ili nitimize haya. Kwa hivyo kwa wale watakaoamini, wasikamane na neno, wafungane na neno, waseme hiyo neno imezungumzwa ni yangu, na hiyo neno limenenwa, sitaliacha mpaka mwisho wa mwaka. Litaumbika uhai kwako, litaumbika uhai. Niko na hakika kile kimezungumzwa mtakiona katika haya madhabahu. Bora tutembea katika neno, usiache huo ujumbe. Ni wa muhimu juu ya maisha yetu. Nyakati nyingi neno linaachiliwa, kuna wenye wanaona kana kwamba ni mzaha, kuna wenye wanashangaa ni mimi nitafanya hiyo, lakini maandiko inasema wewe, neno la Mungu halitaki unjiviu kulingana na vile uko, ni kulingana na vile Mungu ananena kukuhusu, sio kulingana na capacity ya uwezo ulio nao, sio kulingana na vile watu wanakujua wa kwenu, ni kulingana anapokutazama. Amini pamoja na mimi, unabii uliozungumzwa katika ya madhabahu usiuache. Kamata na Mungu anakubadilishia 2026. Inakuwa ya tofauti, inakuwa mwaka ambao utasudia day by day. Utakuwa mwaka ambao tutaimba wimbo ya kwamba nimekuona Bwana. Bora tu amini neno la Mungu, tembea na neno la Bwana, mwambie Mungu, ninajua watu wanaweza kuwa wananiona nikiwa mdogo, lakini maandiko inasema nitakugeuza wewe unaonekana kuwa mdogo, utakuwa elfu, utakuwa taifa hodari, utakuwa mtu wa kuheshimika, utakuwa mtu ambao unaonekana, hata kana kwamba hawakukuona mwaka uliopita, hata kama walikudharau, hata kama walidharau Mungu wako, huu mwaka watamheshimu. Mwaka huu I declare in the name of Jesus, wataheshimu Mungu unayemtumikia kwenye haya madhabahu. Watasema hakika anaye Mungu. Haleluya. Watasema unaye Mungu, unaye Mungu anayekutetea, anayekupigania. Kama unaamini sema ndio Bwana Yesu. Mungu akutimizia hayo na wasundie baada ya siku sasa ya kwamba kuna Mungu anayehubiriwa hapa, ya kwamba kuna Mungu anayefanya kazi. Wakati Mariamu alitokewa hakujuana na mwanaume, lakini akastuka habari njema ilipokuja kwake, akauliza inawezekanaje? Nakwambia inawezekana kwa jina la Yesu. Mariamu akaambiwa inawezekana. Yasiyowezekana kwa desturi za mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kulingana na ability ya vile watu wanavyokutazama, wakiuliza gari itapitia wapi, ngeti umejenga ya mabati mbili ama moja, ngoa, tengeneza vizuri. Wakiuliza itawezekanaje kuingia kitu kizuri mahali hapa, waambie kwa sababu ya Baba ninayemtumikia inawezekana, in the name of Jesus. Waambie inawezekana without any doubt, 100 kwa 100. Kuna Mungu anayefanya mambo. Maandiko ya Mungu sio entertaining, sio kukufurahisha, ni ndio na amina kwa wale waaminio. Kamata neno, tembea katika neno.
Sema kama vile umekiri mwaka ni wako, tembea na ujasiri. Tembea na ujasiri. Kuna kakitu nilinunua hapa. Na nataka hii iwe ujumbe wako. Hebu mtumishi inua hii wasome hiyo message. Inasemaje? Si wasome, mtusomee kwa haraka. Usiogope chochote this year. Mwaka huu uwe mtu wa kutokuogopa chochote. Kile kingumu kidogo kinachozungumzwa, amini, sitaogopa. Ninaye nguvu na uwezo wa kupokea. Kitu nilichotambua ni ya kwamba silaha iliyo kubwa kwa adui ni kukutia uoga, kukufanya ufie. Na mimi nikasema I am a fearless man. Sitaogopa. Nitasimama katika neno. Nitatetea imani yangu na nitashinda vita kwa jina la Yesu. Haleluya! Tuwe na watu katika nyumba hii ambaye wataogopa, wawe na ushujaa ya kwamba kilichonenwa kimeumbika uhai. Adui akileta kuogopa, mwambie no, sitaogopa. Ninaamini ujumbe wa Mungu. Niliambiwa ya kwamba adui atakaribia katika hema yangu na sijui unafanya nini. Mwambie tutengane na itaumbika uhai kwako. Tembea katika neno na utembee na ujasiri, usitishwe. Tisa wewe kwa jina la Yesu. Usibabaishwe na adui, wewe mbabaishe. Mwambie hata kama utakuja kama gharika, neema ya Mungu itakuwa kiwango ya kukutulisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Fatia mwenzako high five, mwambie mwaka upokea neema ya kutokuogopa. Utembee na ujasiri mwaka huu. Nani aliwaambia mama hawezi akanunua gari? Anaweza. Wakati natabiringi naambia my wife, gari yako nunua ya kiwango. Hata wewe ukitembea waseme umenunuliwa, lakini ni yako. Inawezekana. Wamama mnaweza fanya mambo makubwa. Soma Proverbs. Inasema mama mwenye hekima anafanyanga kazi katika nchi za mbali akitumia marekebu. Ni kama anatumia mfano wa marekebu ya kuleta vitu vya thamani katika familia yake. Mama analinganishwa tena hapo chini. Mama anaweza nunua shamba nzuri yenye mizabibu ambayo watu wote wakitazama wanasema ni yule mama wa ile nyumba ya Redeemed, ndiye mwenye ile nyumba, ndiye mwenye ile shamba nzuri. Inawezekana. Usijidunize ati unakaa kila wakati fanya, you can do it. Unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya mambo makubwa. Maana Mungu anakugeuza kutoka kwa undogo kwa kufanya kuwa maelfu, kwa kukufanya kuwa taifa hodari. Believe in his word. Utembee katika neno la Mungu. Useme mimi ndiye mtu yule Mungu atakayetumia kuleta kitu ambacho hakijapatikana kwetu. Na ukitembea kwa hiyo imani, Mungu atakujalia neema. Utaona tu mambo yakifanyika. Maandiko inasema vizuri, mama aliye na Mungu analeta vitu vya thamani kwake. Hata watoto wake wanafurahia urithi wake. Maana atatembeza hata watoto wake awaambie, baba yenu alinunua shamba na mimi nikaona niongeze hii. Inawezekana. Unaweza ukafanya 100 kwa 100 without any doubt ya kwamba kuna Mungu anayeweza kukubariki, anayeweza kuinua kiwango ukafanya mambo zaidi ya matarajio ya wanadamu.
Zaidi ya vile watu wanavyokudhania. Na upokee hiyo neema mwaka huu kwa jina la Yesu. Uende ukafanye mambo extraordinary, ufanye mambo zaidi ya matarajio. Pokea hiyo neema in Jesus name. Tufanye mambo, tufanye mambo, maana kuna Mungu anayetusaidia, si kwa uweza wetu, ni kwa uweza wa Roho wa Mungu anayetutia nguvu. Mariamu alipotembelewa akaambiwa amepata neema na kibali kuliko wanawake wote. Aliuliza kitu moja, malaika wa Mungu, itawezekanaje? Sina mtu wa kunisaidia, siyafanya kitu na mume wangu Yusufu tuko kando. Hautahitaji kusaidiwa, wewe unatosha. Kile Mungu anataka ni ujiamini. Hauhitaji mume akusaidie, hauhitaji mke akusaidie, hauhitaji watu wa kwenu wakusaidie. Mtumishi wa Mungu amenena kwenye haya madhabahu, na mimi nanena kama vile amenena. Hautahitaji mtu, hautahitaji ndugu, hautahitaji mtoto, utahitaji Mungu peke yake, ndiye atakaye kusaidia. Na ukiamini, utembee na hiyo neno mwaka huu kama vile Mungu aishivyo, utakuwa na ushuhuda mkubwa juu ya maisha yako. Utakuwa na big testimony ya kwamba Mungu amenisaidia, ni Mungu ameniwezesha. Tuenende na hiyo imani, tutembee na huo uwezo. Haijalishi ile kazi unafanya ni kidogo, Mungu will turn it to his favor. Hallelujah. Mama moja nayependa kutoa ushuhuda wake, alikuwa anauza sukuma tu peke yake, akafanya katika uaminifu na Mungu akafungua milango. Alikuwa anashiriki CFF. Mungu akafungua milango ya kuuza kule sukuma zake, zikampa neema, akapewa Honda za nje, na milango ya maisha yake ikafunguka. Haleluya. Haijalishi unafanya nini. Inaweza kuwa ile kazi ndogo unafanya, unauliza itawezekanaje? Na mimi nakwambia inawezekana. Kwa uwezo wake Mungu inawezekana. Mahali unaona kana kwamba una namna, kuna Mungu mbinguni. Mahali unaona kuna njia, kuna Mungu anapeana barabara. Kuna Mungu anayekusaidia. Kuna Mungu anayekuwezesha. Wapendwa, tuamini Mungu. Tutembee na imani tukijua ya kwamba Mungu haangalii kile kidogo kunacho, anaangalia kule kumwamini umemwamini, na kwa hiyo kidogo anakufanya kuwa taifa hodari, anakufanya mtu wa kuheshimika, anakufanya mtu wa thamani. Wale wasiokuona wakakuone leo, wale ambao walisema uendi wakuone ukienda. Haleluya! Maana kuna Mungu anayetuwezesha, kuna Mungu anayetusaidia. Wapendwa, tuaminini neno. Neno sio historia, neno ni reality. Neno ni reality kwa wale wanaoamini. Neno ni kweli. Nimeona tukidharauliwa, nimeona tukitukanwa. Mimi nimekulia katika hiyo hali. Hata baba yangu ameshuhudia mahali hapa mara si moja, tukitukanwa kwenye familia, tukiambiwa ni watu ambao kama kuna kitu kinaweza tafutwa kwetu ni watu wanaofanya kazi ya kutoa peke yake. Nasi tukaamini Mungu, tukasema hii Mungu geuza. Hakuna aliyebaki hapo. Haleluya! Tuaminini Mungu, tutembee na neno la hii madhabahu na litatupeleka mbali kwa jina la Yesu. Huyu Mungu anaweza kukutoa mahali. Huyu Mungu anaweza kukupandisha kwa ile gari nzuri unatamani. Huyu Mungu anaweza kukusaidia kujenga nyumba nzuri ile unaipenda. Haleluya. Praise God. Ile grade nzuri unatamani, viwango vile unavyotamani vya masomo, uko na Mungu anayeweza kukusaidia. Tuamini Mungu, Tumwamini pasipo shaka. Mimi natakanga imani ambayo inasema kuna barabara hata kama umefungiwa na ukuta. Maandiko inasema ya kwamba uamini hata kwa ukuta kuna barabara, na itakuheshimu, itakupea barabara. Watu wanaoamini ya kwamba hata kama ni maji inaweka mbaria, inaweza nipatia barabara. Tuwe na mtu atakayeamini neno lililo neno kwenye haya madhabahu. Tutembee na hiyo imani. Mwaka huu hatutatosea mahali hapa. Believe in the word. Believe in the word. Hallelujah. Mwaka huu tuna possess land. Hallelujah. Mwaka huu tunafanya mambo makubwa. Tuamini makubwa katika hii huduma. Tutembee viwango vya imani. Usiwe mtu wa kupeperushwa, bali simama, tetea imani yako katika neno la Bwana. Maandiko imesema vizuri ya kwamba bandala ya huzuni Mungu ametugeuzia kuwa furaha. Wajibu wako ni uamini tu, uamini, useme kile kimenenwa, hii ni yangu, na Mungu atakusaidia na Mungu atakutia nguvu. Hautahaibika, hautaamini Mungu udharauliwe, utaheshimika katika jina la Yesu. Hautaamini Mungu urudi ukisema nimeamini imekosa. Nyakati zote utaona neno likithibitika. Maandiko imesema vizuri ile mstari tumesomewa ya mwisho ya kwamba kile Mungu amenena hakuna awezaye kuzuia kisitimie kwangu na kwako. Ni wajibu wetu kama tutafuatilia hiyo neno. Nilikuwa ninaangalia wakati message ilikuwa inanenwa, maana kuna kitu nilikuwa nasikia ndani yangu. Kuna mambo yalikuwa yanakarabatiwa ndani yangu. Nauliza watu hao wananakili kweli? Kuna mtu anaweka kwenye kibao ya moyo. Nikamwambia Mungu, hata kama siandiki, andika kwenye kibao ya moyo wangu nisiye nikasahau. Nilikuwa naomba hiyo tu kwa moyo wangu. Naambia Mungu nisaidie hii niandike kwenye kibao ya moyo nisiye nikasahau na huu nabii. Maana kama nimewahi sikia nabii nyingi zimetolewa, lakini huu umekuwa wa tofauti. Na kama vile umekuwa wa tofauti, mwaka ukawe wa tofauti juu yako katika jina la Yesu. Mwaka ukawe wa tofauti katika maisha yetu. Tuone ukuu wa Mungu, tuone uweza wa Bwana, tuone Mungu akitenda ishara na maajabu juu ya maisha yetu. Haleluya. Katika maisha mambo mengi wanadamu wanaweza yabiu kulingana na vile uwezo wako nao, kulingana na vile vitu wako navyo. Lakini ningewaomba kwa neema ya Mungu tutazame neno la Mungu na mtazamo tofauti mwaka huu. Tuangalie mambo yale Mungu anayonena, hata kana kwamba yanaonekana magumu, tuamini Mungu bado. Mariamu, nikimalizia, wakati alitokewa na malaika katika ulimwengu, hakujawahi patikana na mama mwingine. Ametokewa na malaika na akaambiwa atapokea mwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini hata kama hakujawahi patikana mwingine, Mariamu aliamini. Kamata hii. Hata kama hakuna mwingine aliyeambiwa huo nabii, akasema kama ni Mungu ametumana, kuwe jua kuwe mwezi, nitaamini. Praise God. Hakufanya experience kwa mtu yoyote yule, alikuwa wa kwanza na akaamini. Na akasema hata kama ninakosa dalili za kufanyika, hata kama nakosa itafanyikaje, nitaamini. Kuwe na mtu, kuwe na mtu, kuwe na mtu atakuwa kama Mariamu. Aseme hata kama ninakosa itafanyikaje, Bado nitakuamini, kwako Mungu inawezekana. Haleluya! Na wapendwa, tutafanya mambo makubwa. Wapendwa, kuna neema itakupeleka mahali. Wapendwa, kuna neema itawapeleka viwango kwa jina la Yesu. Tuamini neno, tutembee katika neno. Ujumbe ukinenwa juu ya maisha yako, utazame na mtazamo tofauti. Uamini kile kimenenwa Mungu ulikusudia Baba, kineno juu ya maisha yangu, ili nitazame kwa mtazamo tofauti, ili niamini ya kwamba Baba, hata kama sioni dalili, hata kama sioni namna inawezekanaje, nitakuamini tu Baba, nitakuamini tu Mungu, maana kwako kuna uwezekano. Simama na miguu yako tumwabudu Bwana. Mwambie Mungu, ninajua inawezekana. Kile chochote kilichonenwa kwenye haya madhabahu, mwamini Baba tu, ninaamini. Ninaamini Mungu ya kwamba inawezekana. Inawezekana. Hiyo kitu isikosekane kinywani mwako, hata ukisahau mengine yote. Amini ya kwamba Mariamu aliamini ya kwamba atabeba Mwokozi pasipo kuhusika mwanaume. Amini hiyo tu na utawahi sahau katika maisha yako. Kamata hiyo tu ya kwamba ninaamini hata pasipo msaada wa mtu yeyote inawezekana.